Mwenyewe sema bahati yangu. Sema tena bahati yangu. Mhubiri 9 mstari wa 11. Mhubiri 9 mstari wa 11. Andika na Mhubiri 5:14. Andika Ruthi 2:3. Ruth 2:3. Mwanzo 30 mstari wa 11. Umeandika eh? Tuanze kusoma. Bahati, bahati yangu, bahati yangu, bahati yangu. Uko duniani unasema kuna pete ya nini? Ya mvuto eh? Pete ya bahati eh? Okay, Mhubiri 9 mstari wa 11 anasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo. Kwa anayeshinda, usio kufikiri wale waliokuwa wanashindana naye walikuwa wafanye mazoezi kama yeye. Amen. Haleluya. Unapoona wale kwenye mipira mtu amechukua kombe, usio kufikiri kwamba kuna timu nyingine zilikuwa hazijajiandaa kama yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kila mtu anajiandaa, hata kwenye ndondi naye anakuwa amejiandaa, dhima yake ni kufanyaje? Kushinda. Wai kashindwa. Kwa tayari kushinda kwake sio kwa sababu alifanya mazoezi sana, alijiandaa sana. Kuna kitu hapa ambacho kipo ambacho ndicho wengi hawajajua na ndicho wengi wameibiwa na ndicho wengi shetani kawaibia kawapatia watu wake. Anasema si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani. Kila mtu amejiandaa na silaha zake nzito nzito, kama vifaru manini, lakini mwisho wa safari kuna mmoja atashinda na mwingine atashindwa, lakini wote walijiandaa. Kuna nini hapo kiko nyuma? Anasema wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Lakini hapo nasikia kila mtu, lakini, rudia tena, lakini wakati wote, rudia tena, lakini wakati huwapata wote. Rudia tena, wakati na bahati huwapata wote. Rudia tena, lakini wakati na bahati huwapata wote. Kwa hakuna mtu ambaye amepewa upendeleo zaidi ya mwingine. Kila mtu amepewa kitu kinachofanana, lakini kuna mmoja amejua namna kukitumia, kuna mwingine hajajua. Kuna mwingine amejua ninacho, kuna mwingine hajajua kama anacho. Na kwa sababu hujajua kama unacho, wanaojua unacho watakichukua na kukitumia wao. Na ndio maisha yalivyo. Amezungumza vizuri wakati na bahati. Kwa wanaotusua kimaisha, sio kwa sababu wana bidii sana kwenye, sio wana bidii sana kwa sababu anaamka saa 12, saa 9. Kama kuamka saa 9 wewe mwenyewe una ushahidi. Saa 11 unakimbizana na madaladala kwenda sokoni, kunaitwaje kule? Mabiba huku. Wapi? Ilala eh. Tuna soko soko. Saa 10 na saa 10 na madaraka kacha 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 kacha. Lakini ukija kwenye mafanikio, kuna mwingine ameamka saa 5, kafua frame saa 5, amefunga hesabu ya milioni. Wewe umeamka saa 12 una 100,000. Shida ni nini? Kama ni bidii, umejitahidi, umewahi kuamka mapema sana, unayo nidhamu ya kazi, lakini kuna kitu kimoja umekosa. Nini? Bahati na wakati. Ukikamata wakati wako na bahati yako imeshikwa ya kukupata kwenye wakati. Amesema wakati na bahati. Kwa hiyo kila mtu Mungu amemsetia wakati wake wa bahati yake. Adui amevizia siku yako ya bahati, siku yako ya bahati, usipate bahati yako kwenye ile siku. Amesema wakati na bahati huwapata wote. Ndio maana kuna kilugha nakizungumza hapo. Angalia mstari wa Mhubiri, Mhubiri sura 5 mstari wa 11. Kuna vitu havipo kwenye bidii yako na jitihada yako. Kuna vitu viko automatic vimeshasetiwa, yaani vipo kwenye uumbaji wa Mungu. Nisikie amina. Nisikie amina. Amina kama ndogo nafunga Biblia ndio zangu nyumbani. Mbona vipi? Kwani tuko kwenye msiba hapo? Mhubiri 5:14. Anasemaje? 5:14. Aya, tuanze 13. Kuna balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima, na mali hizo zimepotea kwa bahati Aha.
Mbaya.
Kwa kuna bahati mbaya. Mimi nataka bahati yangu njema, bahati mbaya sitaki. Wewe mwenyewe hujafika bado umejisemea mimi na bahati mbaya kweli yani. Oh, hujafika kujisemea hivyo. Yaani wewe na bahati mbaya kweli yani. Kwa kuna bahati mbaya na bahati huyu jamaa ana bahati, ana kisima, kisimati. Si mnasemaga hivyo? Huyu jamaa ana bahati huyu. Maana nini? Unapozungumzia bahati, si katika uwezo wa mtu, si katika jitihada za mtu. Wanasema Kiswahili wanasema ngekewa, yaani ni jambo limekuangukia, sio hiari yako, hukupanga, hukuwaza, hukukusudiwa, ni umekutana na Samia, unataka nikufanyie nini? Bahati tu, hukupanga. Bahati imekupata hii, wakati na bahati unapata wote. Wewe imekupata mbaya, nikufanyie nini? Mheshimiwa, kipa tu 100,000 ya ubuyu, kafungue mtaji wa ubuyu. Shukuru sana. Aya, umepewa 100,000 yako, ukifika tu utafuta jamani. Bahati ishafanyaje? Na siku ishafanyaje? Wakati wako umeshafanyaje? Kwa hiyo wakati ulikuwa ni ule ulipokutana naye, hata kama dakika 5 ndio wakati wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni Lazaro. No. Hiyo kifupi. Zakayo. Vinaenda na Zakayo, Lazaro. Biblia inasema alikuwa akitafuta muda mwingi kumwona Yesu. Last day Yesu anakwenda Yerusalemu kusulubiwa, anapita ile njia ya Yeriko, ndo bahati yake. Manake angepoteza ile chance kwa siku ile, biashara imeisha. Sababu ndio Yesu anakwenda Yerusalemu asulubiwe, ndio ilikuwa wakati wake. Kapita ile njia, anguka juu, jamaa huyo hapo akamwambia Zakayo, shuka leo, leo utashinda nyumbani mwako. Unasemaje Yesu? Kweli ya jamaa kafurahi, ndio siku yake, bahati yake ya Yesu. Maanake kuna wengi waliotamani Yesu aende kwenye manyumba yao, wengi, lakini haikuwa bahati yao. Bahati ilimwangukia. Sasa bahati yake ikifungwa, Bahati ya mtu ikifungwa bahati ya mtu, ni Yesu atapita njia ile ile. Na kwa siku ile ile ambayo ulikusudia upate bahati kwako, sasa matatizo chungu tele, mara umeamka tumbo linauma. Yaani ukikata kidogo tu unatamani wewe unakaa karibu na choo. Ndio siku yako ya bahati ya leo, maisha yake total yamebadilika. Ikipita ile siku, waona kuna mtu kwenda kuajiriwa, kwenda kusaini mkataba, kaamka hoi, kaamka hoi. Ile siku imepita, kesho yake mzima anakwenda tusha ajili mtu mwingine, tukwambia, au uliambiwa saa 4, jamaa jamu ya kutosha, unajua hata jamu ilikotokea. Unafika pale ni saa 4:30, unafika pale bosi ashaondoka, amekusubiri mpaka dakika 10 hujaja. Ndio bado siku yako. Sasa inakuwaje? Ndio basi ishapita hiyo. Siku yako ya bahati, jamaa anapambana nayo. Hebu mwambie sio bahati yangu. Rudia tena, bahati yangu leo ninaitaka. Leo ninaitaka. Jamani, napozungumzia bahati sio kwenye uwezo wako. Mhubiri anatusaidia jamani, si wenye mbio, sio walio hodari wa vita, sio sijui wenye mali, wanaoshinda, no, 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 ila wakati na bahati wote vinawapata. Amen. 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 Kitabu gani hapo? Tumeshamaliza mhubiri, hatujamaliza andiko? Hatujamaliza. Anasema na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya, naye akiwa amezaa mwana hana kitu mkononi mwake. Kitabu cha Ruth 2:3. Ni kuna watu walioingia kwenye listi ni kwa bahati. Yaani mfano kina Rahabu kahaba. Kwanza sio Myahudi, pili alikuwa kahaba. Lakini ukiwakuta kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu yumo, ni bahati ile. Hakustahili kabisa, ni bahati. Angalia Ruth Mmoabu. Lakini angalia ngekeo aliyoipata Ruth. Ni bahati. Angalia Ruth. Yaani nasoma kitabu cha Ruth ndio nikapata ufunuo hapo. Ndio somo langu likatokeaga hapo. Ruth. Kitoka Waamuzi na kuja Ruth. Ruth ngapi? 2. Haya, tumuone Ruth hapo. Ruth hapo. Naomba nianze mstari wa kwanza. Basi huyo Naomi alikuwa na ndugu mali. Mwambie tena mwenye mali. Yeye inakuwaje huyu akaolewa na huyu? Hata waendani, sio waendani. Wewe ndio unaendana naye. Hapo unaendana naye hujaolewa. Bahati. Ndio maana Kiswahili tunasema bahati ya mwenzio usilalie nini? Mbona yeye alipata na nitapata kama yeye? Ya, pata kama wewe. Bahati. Sasa maana tunakwenda upande wa pili, kuna pete inaitwa pete za nini? Mko wengi wa shida umenyoshewa wewe tu. Kuna kitu ambacho sio kwa kawaida. Hebu angalia mfano Esther. Ni mgeni tena ni watumwa. Lakini amepelekwa kwenye mashindano ya watu kuchaguliwa kwa malkia wa mfalme. Akafanyaje? Kachaguliwa. Hiyo nafikiri kwenye uwezo wake. Bahati hizo. Hizo ndo bahati zenyewe sasa. Jamani, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani. Yaani ukiona wewe umeolewa, mimi naambia hata mke wangu. Kwanza upange na sadaka shukrani kwa Mungu kwa kuolewa na mimi, kwa kuoa. Si mnaelewa vizuri eh? Kwa sababu hata kwenye listi ya wale ambao nilikuwa nao, nilikuwa na karibia 7. Naambia Mungu yupo, atakuwa fulani. Anaimba huyu atanifahamu.
Lakini wote saba jina lake likuwepo. Sio unaelewa vizuri eh? Lakini imetokea tu. Unaona? Ni vitu vinakuja tu bahati. Haya, kuna siku tumekaa nikamwambia hebu tafakari kwenye ukoo nani kaolewa kwa harusi kama wewe. Katafakari hakuna. Ni kama unaona hiyo bahati hiyo sasa. Kwa kuna vitu unafika mahali unaambia utoe na sadaka ya shukrani. Shukuru kwanza unaona mtumishi. Anamjua mtoto wake mdogo kaolewa tena ndoa ya mahakamani, leo ameachana. Wewe mwaka wa 9 tunakuwa na pilau. Sasa mshukuru Mungu kweli. Si bahati hiyo. Wewe unajua umeolewa lakini uko ndani ndongi. Madonga mtukazi ndoige. Geuka imo kirudi imo. Huyu bibi si atakuwa nini leo mwanaume huyu. Hiyo inaitwa bahati mbaya. Lakini umeolewa miaka wa 20 hata kakofi ka ile mtoto wa kuli, yani ukipigwa ndo unapendwa. Hujawahi hata kuonjwa. Hujawahi hata kuonjwa. Yaani hata kumshukuru Mungu kwa mimi mke wangu msikubali. Kato sadaka shukrani. Kitulionea kidogo. Ah, naitaka bahati yangu wenyewe. Nasema sasa naitaka bahati yangu. Nisikie sababu sema naitaka bahati yangu. Naitaka bahati yangu. Uliyechukua bahati yangu, leo naitaka hiyo bahati. Leo naitaka hiyo bahati. Leo naitaka hiyo bahati. Hebu piga kelele sema naitaka bahati yangu kwa jina la Yesu. Kuna watu wanatumia bahati yako. Ulivyotakiwa uvipate kupitia bahati yako na wakati wako. Kuna mtu mwingine ni muda ule ule bahati yako anachukua yeye. Ni muda ule ule wa kuolewa anaolewa yeye. Wewe uko. Angalia hapa Elimeleki, mtu tajiri. Nitaka uone tajiri. Wewe nani mpaka uolewe na Bill Gates? Uolewe na bilionea? Uolewe na tajiri? Nani wewe? Kwani hajaona wanawake wengine? Tena nataka elimu yako la saba. Kawacha university kwenye degree zao, kwenye bachelor zao. Ni bahati yako. Tena kana sura yako kwenye katibu la baskeli. Mpaka watu wajiulize, jamani, imekuwaje? Ni kweli hajaona wanawake wengine kweli mpaka kamuoa kweli? Hivi kwani mimi nimekosa nini? Eti shoga, shoga, hebu niangalie, niangalie, niangalie. Unaweza kana furushi lako mwingine ni flat screen. Kachaguliwa yeye. Ukosa nini? Kuna acha kuhangaikia si mara shedo mpaka huku sijui nini. Hivyo vikusaidii. Ng'ang'ania bahati. Bahati. Mashindano Malkia walikuwa na watu wengi. Lakini mfalme alipomwona Esther, akasema wow, beautiful. Material huyu. Huyu. Lakini mwenzangu na mimi umehangaika na makeup na kwamba umejibandika kwamba kitu gani na kusahau. Ikipiga mvua barabarani huko mama yangu makeup yote imeshuka. Yaani kitu juu ya kitu, kucha juu ya kucha, kope juu ya kope, uso juu ya uso, makeup zako hizo. Sasa itakuwa okay. Mwenye mali wa jamaa yake Elimeleki, na jina aliitwa nani jamani? Boaz. Na Ruthu Moabu, sio Myahudi, Moabu. Akamwambia Naomi, sasa niende kondeni niokote masazo ya masuke nyuma yake.
yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Akamwambia, haya mwanangu, nenda. Basi akaenda, akaja akaokota masazo kondeni nyuma ya wavunaji. 1, 2, 3. Na bahati yake, mwambie mwenzio bahati yake. Sema tena bahati yake nani? Huyo Boazi alikuwa jamaa ya nani? Yake Elimeleki, kibope. Kaokota shambani mwake. Mnaelewa kilichotokea? Ruth akaja kuolewa na nani jamani? Na Boazi. Tajiri. Kwa nafikiri wanawake wengine kuwaona Wayahudi wenzake. Kwanza ilishakatazwa kwenye Torati ya Musa, usioe mtu wa kabila taifa jingine, imekatazwa. Lakini angalia bahati ya mtu, haijalishi ni kwanza nimeoa mke wangu alikuwa hajaokoka sana toka mwenyewe. Kwa ukiniambia walokole wenzangu, kwani sikuwaona walokole wenzangu? Kwanza nikaletewa tena na wachungaji, wakasema bwana huyu anakufaa huyu, mimi sitakuchagulia mke wala mume, tafadhali hiyo kikombe kiniepuke. Mke nilimuuliza picha ndoa yetu ya kwanza lango, ndio umempenda Naomi wewe? Ah, baba ya napenda bwana. Mara tatu nikamuuliza ticha, njoo tukae tuongee taratibu. Mwanangu, kweli utakumwoa huyu binti? Baba, kweli kabisa. Mara ya tatu jambo likamilike, kabla haina shida. Kwa vikiumana huko ndani, naomba nisihusishwe. Ni yeye mwe Amen. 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 Useme baba, unanishaurije? Nimemwona bwana nani pale Mwandilinde Ndilimbi, unasemaje baba? Mkiniambia tu baba, mimi sina neno. Mimi nikwambie. Hey, naambia mwanangu nenda kaombe. Utakachoambiwa amani yako ya moyo ndani, njoo. Una amani, muendelee na safari. Una amani mwanangu. Mimi nikwambie, vikikorogana, mchungaji ndiye aliniambia, mchungaji asingekuwa mchungaji, mimi nimo. Sitaki. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nitakusaidia kuomba. Nitakachoambiwa na Bwana nitakwambia mwanangu, hapa hapa long site hapo. Hapa mwanangu, hapa rudi kwenye site yako. Hiyo sio site yako hiyo. Hiyo site ni ya magari toka Posta kwenda Gongo la Mboto. Rudi kwenye site yako. Ah baba, unajua baba, Bwana Mungu ameniambia mbele. Sitaki ishi naye na Mungu. Likitokea baba, unajua mwanaume, ulisema Mungu amekwambia. Lakini nikwambie mwanangu hapo, Bwana asifiwe. Binti moja akaja, baba unajua baba, simjui mwanaume. Aliniambia anaitwa nani? Anaitwa fulani. Aliponitajia tu jina ni kama nimetoa picha maisha yake. Nikamwambia mwanangu huyu mwigizaji. Nikamwambia sasa mwigizaji. Hamna, unajua baba bwana ni mtu mzuri tu, hana shida. Hana shida. Kama mwanangu, ninachoona mimi simjui, lakini ulivyonitajia tu moyo wangu umekosa amani. Anajua baba bwana, taomba tu, taomba tu. Nikamwambia Mungu, ninakuomba mfunulie tabia za huyu mwanaume kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Sema amen, amen. Aja siku kamfuma jamaa anakula bange. Baba, baba nini? Ulichoniambia kweli baba, kweli ipi? Mwanaume bangi. Nilikwambia. Uking'ang'ania sisi bwana, endelea na safari. Kwani nakaa naye nini? Nishajipatia kichepeni wangu na shida gani? Wa bahati yangu. Kuna bahati mbaya wako. Aku.
Letea mwanangu hapa hapa. Hebu tukaombe. Sitakwambia bwana, maana wewe unasema ni baba alisema. Mwanangu, kuna amani. Kwa maana haina shida, tuendelee. Mambo ndivyo sema mwanangu hapa. Naona kuna mwigizaji wa Bongo Movie hapa. Na Stanley ni mwenyewe. Unajua baba kaokoka. Sio swala kuokoka, waigizaji ni wengi kanisani. Kaja na tai yake ndefu, baba, ananena kwa lugha baba. Ananena kwa lugha, zunga lile. Ananena kwa lugha. Unatishika kunena kwa lugha? Zunga. Hata mapepo ananena kwa lugha. Unatishika kunena kwa lugha? Rika baba, baba yule baba kitu baba yule. Ana shida baba. Sio nataka sana kuomba vile baba. Una shida na kuomba? Sasa hiyo ni bahati mbaya yako hiyo. Ndio nataka uikimbilie. Ruth anaambiwaje? Kwa bahati yake ikamtukia kwamba aifikie sehemu ya shamba ilikuwa mali yake nani? Huyo Boazi ambaye alikuwa na jamaa yake nani? Elimeleki. Angalia mwishoni kule. Angalia mwishoni sura ya 4 mstari 18. Naomba nianzie mstari wa 16. Basi Naomi akamtoa yule mtoto akamweka kifuani pake akawa mlezi. Okay. Tuanze 13 basi. Hiyo kabali na katamtamu kidogo. Wewe marudi kanisani. Au bahati. Basi Boazi kwa Ruth, naye akawa mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. Na wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo hali huna wa jamaa karibu. Jina lake huyu na liwe kuu katika Israeli, naye atakurejezea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako, maana mkeo ambaye akupenda naye anakufaa kuliko watoto 7 ndiye aliyemzaa. Basi Naomi akamtwaa yule mtoto akamweka kifuani pake akawa mlezi wake. Na wale wanawake walikuwa jirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana. Wakamwambia, wakamwita jina lake nani jamani? Obed. Yeye ndiye baba yake Yese. Aliyekuwa baba yake nani jamani? Hivi ndivyo vizazi vya Peresi. Peresi alimzaa Ramu, Ramu akamzaa Abinadabu, na Abinadabu akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmon, na Salmon akamzaa Boazi, na Boazi akamzaa Obed, na Obed akamzaa Yese, na Yese akamzaa Daudi. Obed amezaliwa na nani jamani? Kazaliwa na Boazi. Mke wa Boazi ni nani? Ni Ruth. Bahati kaingizwa naye kwenye uzao. Bahati ni Moabu kaingizwa kwenye jamii ya Wayahudi. Rahabu kahaba sio Myahudi kaingizwa kwenye mashujaa wa imani. Rahabu yumo. Hiyo ni bahati. Hiyo ni nini jamani? Bahati. Hakupanga, hakuchagua. Angalia Mwanzo 30. Kitabu cha Mwanzo 30. Bahati zinaibiwa za watu. Bahati zinaibiwa, bahati zinachukuliwa. Kila mtu ana bahati yake. Wakati na bahati wapata wote, ila bahati yako imechukuliwa. Ndio maana kwako ni mikosi tu, ni bahati mbaya tu. Bahati mbaya leo na bahati mbaya mimi, na bahati mbaya mimi. Ndio, na wakutupia. Nilipomaliza maombi hapa saa 10 saa 11, kasema nimelala, nikachukuliwa katika roho kwamba niko na mtu Mbele, yaani kama mimi naongoza safari, hapo kuna wengine wanafuata huko nyuma wengi. Tunapita kwenye ile njia namuona nyoka anazunguka hivi. Yaani anapita hivi, anazunguka hivi, anarudi, yaani kama anafanya rotation ya mduara hivi. Kwenye njia ambayo tunataka tupite tuende hivi, kuna nyoka na mimi ndio kiongozi wa safari. Nikachukua kijiwe napiga hivi, nikampiga kwenye mkia, anaendelea kurukaruka. Amezunguka tena hivi. Sasa huku tayari wameshaanza kuogopa. Mimi ndio kiongozi wa safari. Nikachukua jiwe nikarusha, nikampata kwenye kichwa, bado yumo. Sasa nyoka gani huyu? Nikajikuta nimechukua kiatu kwenye mguu wangu kama kibi, nikachukua kiatu kwenye mguu, nikamfuata face to face. So unajua mtu nani anakimbiliaga nyoka? Hata kama kadogo mwenyewe unakimbia. Siku moja tuko tumemaliza maombi ya usiku ya saa 8. Amemaliza tu ndugu yangu hapa. Kanyoka kadogo, si unajua kuko wazi na ikiwa imenyesha mvua, vile vinakimbilia kwenye joka. Kimetoka kidogo, kinafanya hivi, kinang'aa hivi, kinapiga hivi. Hata kama ni kidogo, sio ni pale pale. Kadogo, na mimi nikashtuka, kadogo sio kubwa, kadogo. Unafahamu mchezo ni? Nikachukua nikamponda kichwa pa pa pa. Akafa alituzulia safari. Safari inasonga na nyuma yangu nikamuona nani anakuja. Amen. Sijua ni wewe ulikuwepo nyuma yangu. Maana yake ningekwama mimi pale na ule huko nyuma ungefanyaje? Nyoka iko pale kwenye njia anazunguka hivi. Anazunguka hivi. Tunapitia wapi? Lakini namshukuru Mungu ametushindia. Na leo tunaendea bahati zetu kwa jina la Yesu. Nasema bahati zetu tunaziendea. Tunapokea bahati zetu, tutavipata vitu bila kutumia nguvu. Bahati ni kazini. Kiingia bahati kazini, tumia nguvu rafiki yangu. Yaani utumie nguvu unashangaa kimekuja ndio bahati hiyo sasa. Kwani ukiwa unafanikiwa nini? Si bahati? Ndio una bahati. Umepataje kitu kizuri hiki mimi nimekitenda? Una bahati wewe. Sio kwenye uwezo wake. Ndio bahati inaingia kazini. Bahati ni roho. Narudia tena, ni roho, ni kitu kiko hai. Maana kinaweza kukamatwa, kinaweza kufungwa, kinaweza kuchukuliwa ndani ya mtu. Ukabakia ni mtu usiyekuwa na bahati, wanakutupia bahati mbaya. So umeona kule kwenye Mhubiri kuna bahati mbaya. Hebu angalia Mwanzo 30. Mwanzo 30 mstari wa 11. Tuanzie mstari wa 9. Lea alipoona ya kuwa ameacha kuzaa, alimtwaa Zilpa mjakazi wake, akampa Yakobo awe mkewe. Zilpa mjakazi wa Lea. Lea akasema, 1 2 3, rudia. Wewe umeruka mwanangu. Lea akasema bahati njema, akamwita jina lake Gadi. Kwa hiyo Gadi tafsiri yake ni bahati. Kuna watu wanaitwa bahati eh? Bahati. Lakini ukishauri aitwa bahati ni kosi na kuandama mwanzo mwisho. Na jina lako Bahati. Bwana asifiwe. Haleluya. Kikunje chifika kikajininginiza kwenye feni hapo. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Akasema bahati, bahati njema. Aha. Zilpa mjakazi wa Lea akamzalia Yakobo mwana wa pili. Lea akasema ni heri mimi, maana wanawake wataniita heri. Akamwita jina lake Asheri. Bahati maana yake ni nini? Nilikuwa naangalia tafsiri za maana ya bahati kwenye tafsiri tofauti tofauti za kamusi. Tafsiri ya kwanza nasema bahati ni kufanikiwa bila kutarajia. Yaani kama vile Laisa yule Masai yule bilionea, sio? Miaka mingapi alifanyaje? 9. Anachimba nini? Anapata Tanzanite. Lakini hii hapa ni nini jamani? Kwa hiyo bahati ni kufanikiwa bila kutarajia, yaani imetokea hukupanga ukupanga kwamba nitapata kitu, ndio bahati yenyewe. Ni kufanikiwa bila kutarajia, Au kupata kitu kizuri bila kutarajia. Yaani una bahati wewe, umekipataje pataje hiki? Hii kazi maana tumetabika, umepataje pataje hii kazi? Sio swala la elimu, sio swala si la nini? Bahati. Jamani, bahati. Jamani, amen. Bahati. Haleluya. Nini jamani? Bahati. Haleluya. Au bahati kwenye tafsiri ya kamusi ya Noah Webster anasema inafafanua kwamba bahati ni kama nguvu isiyo na lengo, isiyotabirika, isiyotawalika, inayosababisha matukio mazuri au mabaya kwa mtu binafsi au kundi la watu. Kwa hiyo bahati inaweza kusababisha matukio mazuri. Ndio maana kuna bahati njema, kuna bahati nzuri na kuna bahati mbaya kama Biblia inavyosema. Lakini bahati, mimi nimesema bahati yangu njema. Amen. Kwa hiyo ni nguvu isiyo na lengo, isiyotabirika, isiyotawalika. Kwa hiyo unaandika, inaweza kusaidia mwakani. Inayosababisha matukio mazuri au mabaya kwa mtu binafsi au kwa kundi la watu. Bahati. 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 Tumehangaika sana kupata. Wewe kwa hiyo umepata kirahisi rahisi hivi. Bahati. Kuna vitu viko nje ya uwezo wako. Amen. Ni automatic kile kitu kinafanya kitu kwa niaba yako. Kuna vitu ambavyo ni wewe unapambana wewe. Kuna vitu ambavyo ni nature, yani ni uumbaji wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu wanaojua namna ya kucheza na uumbaji wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Yaani kuna vitu vimesetiwa. Bwana asifiwe. Yaani kama ardhi imeamriwa itoe, ina kitu imeambiwa itoe, hiyo ni nature. Unaona mfano hapo unapopita pita hapo majani hayaoti, ndio? Lakini mwagia maji hapo, acha watu wasipite, afuone kama kuna kitu kitakachotoka hapo. Bwana asifiwe. Siku moja nikaa nawaza tu, unajua mimi ni mdadisi. Hebu fikiri, tulikuwa tumechukua mchanga hapo kujaza hapo kabla tunajenga tukaishia hapo. Hapo kwenye mchanga kuna manyasi yameota mengi sana, kuna mandula manini, umeona hapo nyuma. Lakini mchanga tuliouchimba ni mchanga tu, ni mchanga tu. Unaona ndani kuna jani, unaona kuna kitu mtu. Chukua mchanga, wewe chukua hata mchanga pale baba, chukua mchanga hapo. Afu nenda kaweke ndani kwako. Ni mchanga tu, weka ndani kwako. Baada ya muda uone kama kuna mmea utakaotoka ndani. Sasa naongea na mtu. Ni asilia, ni nature. Ardhi ina kitu imekibeba. Imeamriwa itoe ilichokibeba. Ni nature. Kwa kuna vitu ni asili tu. Yaani ile bahati ni nature. Mungu ameumba ni nature. Yaani unataka utaki ipo. Amen. Lakini sasa upande wa pili anachukulia huyu ana bahati ya hela. Kuna watu wana bahati ya hela. Yaani sio kama ni pambania kutafuta hela. Ana bahati ya kufanyaje? Wewe kuna sema jamaa ana bahati ya kufanyaje? Ya kushika hela, lakini hela zake zifanyaje? Afanyie, lakini ana bahati ya kushika hela. Ni mtu anashika hela sana, lakini muulize kwenye hela anazozishika anafanya nini? Hiyo ni bahati. Sasa upande wa pili wakichukua na bahati ya kushika hela, na wewe hujui namna kuombea hicho, wanafanyaje? Wanaiba. Akipandikizwa mtu mwingine unashangaa, wewe ni empty. Lakini ile bahati ni ya kwako. Kila mtu ana bahati tofauti tofauti ambazo Mungu ameweka ndani yake. Kila mtu ana bahati yake ambayo Mungu amekusudia kupitia hiyo atoke kimaisha. Kuna mtu anaongea ananisikia? Kuna mtu anaongea ananisikia? Haleluya. Haleluya. Tafsiri nyingine anasema Max Guther kwa tafsiri ya kamusi anasema ni matukio ambayo yanaathiri maisha ya mtu. Ni matukio yanayoathiri maisha ya mtu Na yanayoonekana kwa nje udhibiti wake ni matukio ambayo yanaathiri maisha ya mtu na yanaonekana kwa nje, yanaonekana kuwa nje ya udhibiti wake. Kwa ni matukio ambayo yanaonekana kwa nje tunayaona, ambayo kwa mtu huyu kuyadhibiti hayapo kwenye udhibiti wake. Yaani kama vile uwezo ukazuia mmea usitoke kwenye ardhi, na kama vile ardhi haiwezi kujizuia isitoe nini ilichokibeba, kwa sababu ni nature imeamriwa ifanye, iko automatic. Kwa hiyo vitu viko nje ya uwezo wa hicho kitu. Kuna vitu viko nje ya udhibiti wako, huwezi kuvicontrol, ila vipo. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani anaweza kazuia asipige mwaya? Akusaidiane. Nani anaweza kazuia mwaya umekuja asipige mwaya? Yaani hata kama ukizuia utafanya utaupunguta, lakini umeupungutia mdomo, umeshaupiga mwaya. Nirudie tena, nani anaweza akazuia asipige chafya? Nani? Kama yupo nyosha mkono wako juu. Yaani chafya imekuja, una wapi wewe? Chapa nyingine mwanangu nzuri, yaani na mate kama mvua, wa chafya hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani anaweza kazuia mtu ambaye ana mafua asibanje, asikohoe? Unazuia. Sasa ndio huko kwenye mkusanyiko hivi kumetulia, una kifua hicho mzee mwenzangu. Kwanza tena kama ungelibatua huku ndani anaweza kuona. Ukilibatua watu wote umejizuia, sikoe unazuia wapi? Kuna vitu ni nje ya udhibiti wako, huwezi kuzuia. Nisikie amina jamani. Bwana apewe sifa. Haleluya. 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 Tuko pamoja. Hebu sema Baba kwa jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu. Najua jambo moja. Uliniumbia bahati. Uliniwekea bahati ulipokuwa unaniumba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ile bahati yangu, ile bahati yangu, bahati yangu njema uliyeweka ndani yangu wakati unaniumba, katika jina la Yesu, imeibiwa, imefungwa, wanaitumia, imeuzwa kwenye soko la kichawi katika ulimwengu wa roho. Baba, leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naitaka bahati yangu, naikomboa bahati yangu, nairudisha bahati yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naitaka bahati yangu, naitaka bahati yangu, uliyeichukua bahati yangu, uliyeiuza bahati yangu, nasema leo, nasema leo, nasema leo kwa jina la Yesu, ninakwenda katika roho mpaka lile soko, soko la kichawi katika ulimwengu wa roho, mlikouza viungo vyangu, mlikouza bahati yangu, katika jina la Yesu. Wewe uliyechukua hiyo bahati, wewe uliyeiuza hiyo bahati, nunua hiyo bahati leo kwa jina la Yesu. Naitaka bahati yangu, naitaka bahati yangu katika jina la Yesu. Leo ninaitaka, leo ninaitaka, leo ninaitaka, leo ninaitaka. Paza sauti, sema naitaka bahati yangu, bahati yangu njema naitaka. Naondoa bahati mbaya, naiondoa bahati mbaya, naiondoa bahati mbaya, bahati mbaya mikosi, bahati mbaya ajali, bahati mbaya kukataliwa, bahati mbaya kukosa kazi, bahati mbaya kukosa fedha. Naikataa, naikataa hiyo bahati mbaya, naikataa. Sema kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, ewe bahati yangu, ewe bahati yangu, leo ninakukomboa, leo nakukomboa, leo nakukomboa, leo nakukomboa kwa jina la Yesu.
Yesu, nakomboa wakati wangu, nakomboa bahati yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema bahati yangu, njoo bahati yangu, njoo bahati, bahati njema njoo, bahati njema njoo, bahati njema njoo, bahati njema njoo. Nakutaka leo, nakutaka leo, nakukomboa leo, nakukomboa leo, nakurudisha leo kwa jina la Yesu. Komboa bahati yako, komboa bahati yako, komboa bahati yako. Ule msemo bahati mbaya, nina bahati mbaya, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Haupandishi cheo kwa sababu ya nafasi ulionayo, kwa sababu ya elimu ulionayo, ufanisi wa kazi ulionao. Kuna bahati, kuna bahati, kuna bahati. Acha bahati ingie kwenye kazi yake, acha nature ifanye kazi yake, acha nature ifanye kazi yake, acha nature ifanye kazi yake. Iko bahati ndani yako, wameifunga. Iko bahati mtu anaitumia. Nasema bahati yako irudishwe, bahati yako irudishwe, bahati. Yes. Kama tamaa mwenyekiti. Bahati, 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 bahati. Yes. Bahati. Oh. Bahati njema.
Naitaka bahati yangu, ile bahati yangu
Bahati njema. Nani anayetumia bahati yako njema?
kwa jina la Yesu.
Nani anayetumia bahati yako njema? Mbogela kama temaki. Nani anayetumia bahati yako njema? Omba, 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 omba.
Bahati yangu kwa jina la Yesu. Naitaka bahati yangu kwa jina la Yesu, ile bahati
Pasaka yako kwako ni komboa bahati yako.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naikomboa bahati,
Komboa bahati yako. Mwezi wa 4 ni mwezi wa bahati.
naitaka bahati
Mwezi wa 4 ni mwezi wako wa bahati.
kwa jina la Yesu,
Mwezi wa 4 ni mwezi wako wa bahati.
kwa jina la Yesu naitaka jina la Yesu
Uwe ni mwezi wako wa bahati. Yes. Yes.
bahati yangu kwa jina la Yesu. Uwe ni mwezi wa kuishi kwenye bahati yangu, iwe ni mwezi wa kutembea kwenye bahati yangu ambayo Mungu aliniandalia, ambayo Mungu alinikusudia.
Omba.
Naitaka hiyo bahati katika jina la Yesu. Nataka bahati yangu, nitembee kwenye bahati yangu, niishi kwenye bahati yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
Yes.
Naitaka hiyo bahati ambayo Mungu ameniumba nayo, naitaka hiyo bahati yangu kwa jina la Yesu. Nakataa kutembea kwenye ugumu, nataka kutembea kwenye ugumu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa bahati mbaya, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nakataa, kwa jina la Yesu nakataa, nakataa bahati mbaya, nakataa bahati mbaya kwa jina la Yesu, nakataa hizo bahati mbaya kwa damu ya mwana-kondoo, bahati mbaya walizonipandia, walizonitengenezea, nakataa
Kataa bahati mbaya. Wamekupandia bahati mbaya, kataa. Wamekupandia bahati mbaya, kataa. Bahati mbaya, kataa. Bahati mbaya, kataa. Wewe unajijua mwenyewe,
kwa jina la Yesu, nakataa kwa damu
unajisemea mwenyewe na bahati mbaya kweli.
ya Yesu, ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu,
Hukuumbiwa bahati mbaya. Hukuumbiwa bahati mbaya. Mimi na bahati mbaya kweli, kila nikichumbiwa tunaachwa.
ninaikataa, nakataa hiyo bahati mbaya, nakataa kwa jina la Yesu, naitaka hiyo bahati, nataka bahati njema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nataka bahati njema, naitaka bahati yangu kwa damu ya mwana-kondoo, naitaka bahati yangu kwenye uchumi wangu, nataka bahati ya kwenda kupenya kwa bahati, nakataa kwa jina la Yesu kufanya kazi kwa ugumu, nataka bahati yangu, nataka nitembee kwenye bahati yangu, nataka niishi kwenye bahati yangu kwa jina la Yesu, nataka bahati yangu nitembee nayo Bwana kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu nitembee na bahati yangu kwa watoto wangu, nitembee na bahati yangu kwenye uchumi wangu, nitembee na bahati yangu rikotara baba kwenye ndoa yangu, nitembee na bahati kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, nataka bahati kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hiyo sio bahati Mungu alikusudia. Bahati njema. Tunaitaka bahati njema. Tunaitaka bahati njema. Bahati njema. Yes, omba. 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 Rabakosete pakata labakut. Ripakasatata rabakoyeteke. Shataka rabako papa papa. Shatata rabababu seketi. Rikata rabako seteketi. Rababu sakatata rabababa. Rekate karababo sete kapaya. Remasikata rababu sekapa. Rimasatata rabako talabazi. Rabapuko poko pakalega satata. Ribasakatata ribakati. Naitaka bahati yangu. Unaitumia bahati yangu. Naitaka bahati yangu. Naitaka bahati yangu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, ulishika bahati, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya mwana-kondoo.
Naitaka bahati yangu. Bahati yangu ya kupewa gari, bahati yangu kiwanja, bahati yangu kupokea fedha, bahati yangu naitaka ile bahati ya fedha, naitaka ile bahati ya kibali, naitaka bahati yangu, naitaka bahati, naitaka bahati.
Naitaka hiyo bahati, naitaka hiyo bahati, naitaka kwa jina la Yesu, naitaka hiyo bahati kwa jina la Yesu, naikomboa kwa damu ya Yesu, naikomboa hiyo bahati, naikomboa hiyo bahati kwa jina la Yesu, naikomboa naikomboa
Komboa bahati yako, komboa bahati yako, komboa bahati yako, komboa bahati yako. Yes, komboa, komboa, komboa bahati yako, komboa. Yes, komboa, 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 komboa.
Vunjika kwa moto, achia
bahati yangu
Yes.
bahati, achia bahati, achia bahati, achia, achia bahati yangu, achia, achia, achia kwa moto, na kupasua na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo.
naikomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, walioshikilia achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Achia bahati yangu, achia bahati yangu, navunja bahati mbaya, navunja bahati mbaya, navunja mikosi, navunja hiyo bahati mbaya kwa
Mashetani achia, majini achia kwa jina la Yesu, achia achia kwa jina la Yesu.
Yes. Yupo anaitumia bahati yako.
Wewe unashikilia bahati yangu kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa baba yangu, achia kwa jina la Yesu,
Bahati yako ya fedha yupo anaitumia. Ule yupo anaitumia. Yes.
Achia, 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 achia hiyo bahati, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Nasambaratisha kazi zenu, nasambaratisha madhabahu zenu, achia kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
achia kwa jina
Moto unawasha moto
Yes.
achia kwa jina la Yesu. Wewe uliyeshikilia bahati yangu leo nakupokonya kwa damu ya Mwana-Kondoo. Achia kwa jina la Yesu, nakujia kwa jina la Bwana, nakupokonya bahati yangu, nakupokonya bahati yako, bahati ya ndoa nakupokonya kwa jina la Yesu.
Bahati. Unajua una bahati njema au mbaya? Komboa bahati.
Naikomboa hiyo bahati, nakomboa hiyo bahati kwa jina la Yesu, naikomboa katika ulimwengu wa roho, mahali popote iliposhikiliwa, naikomboa hiyo bahati kwa damu ya Mwana-Kondoo, naikomboa hiyo bahati, bahati ya maisha, bahati ya uchumi, bahati ya kushika pesa, bahati ya ndoa, bahati ya kibali, nakomboa kwa jina la Yesu, nakomboa bahati, nakomboa katika ulimwengu wa roho, naikomboa leo iwe sehemu ya maisha yangu, naikomboa leo iwe juu yangu, naikomboa leo nitembee nayo kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu. Ninakomboa, ninakomboa, ninakomboa bahati njema, bahati njema, bahati ya kuinuliwa, bahati ya kufanikiwa, bahati njema katika jina la Yesu Kristo. Ninaikomboa, ninaikomboa, ninaikomboa bahati ya watoto wangu, bahati ya mke wangu, ninakomboa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Achia shetani kwa jina la Yesu, achia bahati yangu kwa jina la Yesu. Nashindana katika ulimwengu wa roho, nashindana na ulimwengu wa giza, nashindana na mashetani yaliyopokonya bahati yangu, nashindana na majini yaliyopokonya hatima yangu. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Miungu achia, mizimu achia kwa jina la Yesu. Kila kilichoshikilia bahati yangu nasema achia kwa moto, nasema achia kwa moto, tembeza moto katika ulimwengu wa roho, waachie bahati, waachie bahati, tembeza moto kwa jina la Yesu, waachie bahati yako, waachie bahati yako kwa jina la Yesu. Na kwa ugumu, nakataa kuishi kwa shida, nakataa pesa kwa shida kwa jina la Yesu. Nataka bahati ya kukamata pesa kiurahisi, nataka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndoa yangu kwa jina la Yesu, ile ndoa yangu kwa jina la Yesu. Sema nataka bahati ya mme, bahati ya ndoa njema kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu, yule mme bora kutoka Bwana, bahati yako kwa jina la Yesu.
Achia magharibi, achia mashariki, kaskazini, achia, achia, achia bahati yangu, achia bahati yangu, achia kwa jina la Yesu. Nakufuata kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu, moto, kipunga cha moto, nawateketeza, achia, nawapokonya, nawapokonya bahati yangu, nawapokonya kwa jina la Yesu Kristo. Ninawapokonya, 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 ninawateketeza waliokamata bahati yangu, achia, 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 ninawafuata, ninawafuata, nawapasua vitu vyenu, naharibu mamlaka zenu, ninaziteketeza kwa moto, ninaziharibu kwa moto. Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, moto, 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 fire, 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 achia, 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 magharibi achia, mashariki achia, kaskazini achia, kusini achia, achia, achia bahati njema, achia bahati njema, bahati mbaya teketea, bahati mbaya teketea, bahati mbaya teketea magharibi, teketea mashariki, teketea kaskazini, teketea kusini, bahati mbaya toka, bahati mbaya vunjika, bahati mbaya ziwarudi wao wenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, na iondoe ile bahati mbaya kwenye maisha yangu iliyopandikizwa na adui. Ondoa kwa jina la Yesu, ondoa bahati mbaya zilizotengenezwa na shetani, zilizotengenezwa na mawakala wa giza, mawakala waganga. Ondoa hizo bahati mbaya kwa jina la Yesu, zilizotengenezwa na wachawi. Nasema naondoa bahati mbaya zote na wanadamu, nazikataa leo, nazikataa leo kwa jina la Yesu. Nakataa bahati mbaya za shetani, nakataa bahati mbaya zilizotengenezwa kwa jina la Yesu. Mimi nimeumbwa ili nibarikiwe. Bwana ameniumba kwa kusudi njema, maana yeye amesema hawezi kumtesa mwanadamu na hajapanga amtese mwanadamu. Nasema mateso ya shetani kuniumbia bahati mbaya, toka kwa jina la Yesu. Bahati mbaya kwenye ndoa, toka kwa jina la Yesu. Bahati mbaya kwenye uchumi, toka kwa jina la Yesu. Bahati mbaya kwenye maisha kila siku.
Toka kwa jina la Yesu. Napiga bahati mbaya, nazipiga kwa jina la Yesu, nazipiga leo kwa damu ya mwana kondoo. Nataka Baba rehema, bahati nzuri iniangukie, bahati nzuri itembee nami katika mwezi wa 4, nitembee na bahati, nitembee na bahati kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Mwezi wa 4 uwe ni mwezi wako wa bahati. Komboa bahati yako njema. Komboa bahati yako njema.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Komboa bahati yako njema. Wakati na bahati wapata wote.
Ndio,
Nataka wakati wangu na bahati yangu vinipate.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana ninapokea kwa jina la Yesu, ninapokea, ninapokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Mwezi wa 4 uwe ni wakati wangu na bahati yangu vinipate. Mwezi wa 4 uwe ni wakati wangu. Tabiri, tabiri, tabiri. Tabiri, tabiri.
Natabiri bahati njema, natabiri bahati njema, natabiri
Mwambie mwezi wa 4 utakuwa ni mwezi wangu wa bahati. Mwezi wa 5 wa bahati, wa 6 wa bahati.
kwa jina la Yesu.
Sitaki kuvaa pete ya bahati.
Hela
Sitaki kuvaa pete ya bahati.
pesa na bahati kia
Nahitaji Bwana bahati yangu. Naitaka bahati yangu. Naitaka bahati yangu ulioniwekea ndani yangu ikafanye kazi.
kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Wewe uliyechukua bahati yangu, wewe uliyetumia bahati yangu, nasema leo nakunyang'anya, nasema leo nakupokonya.
Achia, achia kwa jina, achia kwa jina la Yesu.
Uliyetumia bahati yangu kupata kazi, uliyetumia bahati yangu kupata fedha, uliyetumia bahati yangu kuolewa, uliyetumia bahati yangu, naitaka bahati, naitaka bahati.
Achia kwa jina la Yesu.
Dai, dai kwa nguvu, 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 dai kwa nguvu. Nasema bahati ipo, bahati ipo. Tunakataa kutamka bahati mbaya, tunakataa bahati mbaya kwenye maisha yetu, tunakataa bahati mbaya. Bahati njema, naitaka bahati njema, naitaka bahati njema. Ombea bahati yako njema, ombea bahati yako njema, bahati njema, bahati njema, bahati njema, bahati njema. Ita bahati yako njema ije, maana ni roho huyo, ni roho huyo. Ita, njoo, njoo bahati yangu, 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 bahati njema njoo, bahati nzuri njoo. Na kukataa bahati mbaya, na kung'oa bahati mbaya. Kila pando asolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Wamenipandia bahati mbaya, nang'oa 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 bahati mbaya. Toka bahati mbaya, toka bahati mbaya, bahati mbaya kwenye biashara, bahati mbaya kwenye biashara, bahati mbaya naikataa, bahati mbaya naikataa, kataa, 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 kataa. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa bahati mbaya, ninakataa kwenye biashara, ninakataa Yesu Kristo, ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo.
Mimba imetoka bahati mbaya. Oh, bahati mbaya mimba imetoka. Kataa. Hakuna bahati mbaya. Ni shetani amepandikiza bahati mbaya. Yesu omba.
Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa bahati mbaya, nazikataa leo, nazikataa leo kwa jina la Yesu, zisiwe sehemu ya maisha yangu.
Baba Rabakosekete ribashata rabakosakata rabakosekete shapata rabakosekete shakototo rababosakapata ribakosatete ribasatata yepakosatete rebabosatata ribasatata rabakosata rabakosatata
Nazikataa bahati mbaya kwenye maisha yangu, bahati mbaya kwenye nyumba yangu, bahati mbaya kwenye ndoa yangu, bahati mbaya kwenye uchumi wangu, bahati mbaya kwenye kazi yangu. Toka bahati mbaya na kupinga kwa jina la Yesu. Napiga bahati mbaya zote, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye maisha yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye hatima yangu, bahati mbaya toka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo, toka, achia, achia maisha yangu, achia elimu.
ribasatete ribasatete rabakosatete
Wewe bahati mbaya, vunjika, vunjika bahati mbaya, wewe bahati mbaya, una bahati mbaya iliyotumwa kwenye biashara, bahati mbaya iliyotumwa kwenye maisha yangu, bahati mbaya iliyotumwa kwa watoto wangu, bahati mbaya iliyotumwa kwenye ndoa, teketea, teketea, teketea.
Yeah.
Bahati mbaya kupoteza muda, teketea. Bahati mbaya kutokuonana na viongozi, teketea, teketea, teketea. Vunjika, vunjika. Mwezi wa 4 unaokomboa, mwezi wa 4 ukawe na bahati nzuri, nikapate bahati nzuri.
Yes.
Mwezi wa 5 nikapate bahati nzuri, navuta.
Yes. Tabiri, tabiri, tabiri.
Mwezi wa 6 bahati njema, mwezi wa 7 bahati njema, navuta bahati mbaya, nang'oa bahati mbaya.
Tabiri, tabiri, tabiri.
Mwezi wa 9, mwezi wa 8 bahati njema, mwezi wa 9 bahati njema, mwezi wa 10 bahati njema, naenda bahati njema, bahati njema.
Yes.
Mwezi wa 11, mwezi wa 12 bahati njema.
Yes. Yes.
Navunja bahati mbaya, nang'oa bahati mbaya, naharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu nakataa bahati mbaya, kwa jina la Yesu. Kuanzia mwezi wa 4 nakataa kwa jina la Yesu. Kuanzia mwezi wa 5, wa 6 nakataa, wa 7 nakataa.
Yes.
Bahati mbaya zote nazikataa kwa jina la Yesu, hazitakuwa sehemu yangu, hazitakuwa sehemu ya maisha yangu, nazikataa kwa jina la Yesu.
Yes.
Mwezi wa 9 nakataa, mwezi wa 10 nakataa bahati mbaya zozote ambazo adui ameziandaa katika ulimwengu wa roho, nazisambaratisha kwa damu ya Yesu, nazipinga kwa damu ya Yesu, hazitachukua sehemu ya maisha yangu, nazikataa. Mwezi wa 10 nazikataa, wa 11 nakataa, wa 12 hata Mwingine niingie na ushindi kwa jina la Yesu. Zile bahati nzuri naziita bahati nzuri kwenye maisha yako. Mwezi wa 4 naita, mwezi wa 4 waita, mwezi wa 5 naita kwa jina la Yesu. Navuta bahati nzuri zote ziwe sehemu ya maisha yangu. Kila bahati nzuri ambayo Mungu umekusudia kwenye maisha yangu naitaka kwa jina la Yesu, naitaka kwa jina la Yesu, naitaka kuanzia sasa, naitaka kuanzia sasa, naitaka huu mwezi wa 4, naitaka nitembee naye, naitaka 6 wa 7 nataka, wa 8 wa 9 nataka, hadi wa 10, wa 11, wa 12, miezi yote nataka bahati. Kila bahati iliyokusudiwa katika kila mwezi iwe sehemu yangu kwa jina la Yesu, iwe sehemu yangu kwa jina la Yesu. Nakomboa bahati, nakomboa bahati katika miezi yote, nakomboa bahati yote iwe sehemu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Nashindana nao ambao Bwana wamenipanga kuzuia bahati zangu, nashindana nao, nashindana nao kwa jina la Yesu. Hawana sehemu kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Magharibi usizuie, mashariki usizuie, kaskazini toa, kusini toa bahati njema, toa bahati njema, toa bahati njema, na mteketeza zuiaye, na mvunja vunja zuiaye, na muharibu zuiaye. Bahati njema njoo, njoo mashariki, njoo magharibi, njoo kaskazini, njoo kusini, bahati njema njoo kwenye maisha yangu, njoo bahati njema, njoo kwenye ufahamu wangu, njoo bahati njema, njoo bahati njema. Haribika bahati mbaya, haribika bahati mbaya, vunjika, vunjika, ninakufunga kwa pingu bahati mbaya, ninakuharibu na kuteketeza kwa moto bahati mbaya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bahati mbaya teketea, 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 toka kwa jina la Yesu. Moto lao, moto lao, na kuteketeza kwa moto. Haribika, haribika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haribika bahati mbaya, achia, achia watoto wangu bahati mbaya, toka kwenye masomo, toka kwenye elimu, toka bahati mbaya, toka bahati ya kufeli, toka bahati mbaya ya kufeli, toka, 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 yeyuka, yeyuka kwa moto, kwa moto, katika jina la Yesu Kristo, kwa moto, yeyuka, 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 achia, achia, achia maisha yangu, bahati mbaya toka, mikosi toka, yeyuka kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na kuyeyusha bahati mbaya, naita bahati njema, njoo bahati njema kwenye biashara, njoo bahati njema kwa watoto wangu, njoo bahati njema kwenye huduma njema, njoo bahati njema, njoo bahati njema kwenye ushuhuda, njoo bahati njema kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo,
Kwa jina la Yesu, ondoa bahati mbaya kwa watoto wako, ondoa bahati mbaya kwa uzao wako, ondoa kwa jina la Yesu kila bahati mbaya kwa watoto wako, ondoa leo kwa jina la Yesu kila bahati mbaya iliyotengenezwa na adui, iliyoondoa na adui kwa watoto wako, pinga kwa jina la Yesu, pinga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, sambaratisha bahati mbaya, ita bahati nzuri kwa watoto wako, tamka watoto wako kwa majina yao, waitie bahati nzuri ziwe juu yao kwa jina la Yesu. E Bwana wa majeshi, naomba kwa ajili ya watoto wangu bahati nzuri kwenye hatima zao, bahati nzuri kwenye masomo, bahati nzuri Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa watoto wangu kufungiwa kwenye vifungo vya bahati mbaya, nakataa leo, nakataa leo kwa jina la Yesu. Watoto wangu wawe huru, watoto wangu kwa jina la Yesu nawakomboa, nakomboa bahati zao, nakomboa bahati zao kwa jina la Yesu, nakomboa bahati zao kwa jina la Yesu. Komboa bahati za watoto wako mmoja mmoja kwa jina la Yesu. Nakomboa bahati ya Yosi, nakomboa bahati ya Dada, nakomboa bahati ya Lucy kwa jina la Yesu. Nazikomboa leo kwa damu ya Mwana-Kondoo, nazikomboa leo kwa jina la Yesu, ziwe sehemu ya maisha yao kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wale washinda nao na wapinga kwa jina la Yesu, wale wanaozuia na shinda nao kwa jina la Yesu, na wasambaratisha katika ulimwengu wa roho, hawatasogea kwa watoto wangu, hawatazuia kwa watoto wangu. Nakataa leo, nakataa leo, nakataa leo, nakataa leo kwa jina la Yesu. Daudi akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, nami nasema watoto wangu vile vile walivyo, e Bwana, nawaleta kwako, bahati zao zikasimama, shetani asiweze kuzuia kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Hebu nyosha mikono yako juu, sema: Baba, kwa jina la Yesu, leo tarehe 31, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nazifunga roho za bahati mbaya,
Tarehe 31, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nazifunga roho za bahati mbaya,
nazifunga roho za bahati mbaya zilizotesa maisha yangu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
nazifunga roho za bahati mbaya katika maisha yangu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho za bahati mbaya leo ninazikataa, leo ninazikataa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Roho za bahati mbaya leo ninazikataa, leo ninazikataa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, kama vile mwanapunda na punda walivyofungwa, ndivyo bahati yangu ilivyofungwa.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, kama vile mwanapunda na punda walivyofungwa, ndivyo bahati yangu ilivyofungwa.
Yesu, uliwatuma wanafunzi wako ukasema, mkamfungue, mkamfungue, mniletee.
Yesu, uliwatuma wanafunzi wako ukasema mkamfungue, mkamfungue, mniletee.
Leo ninakwenda mwenyewe, maana mimi ni mtume wako Yesu.
Leo ninakwenda mwenyewe, maana ni mtume wako Yesu.
Kwa jina la Yesu naifungua bahati yangu njema, bahati yangu nzuri, ninaifungua, ninaifungua katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu naifungua bahati yangu njema, bahati yangu nzuri, ninaifungua, ninaifungua katika jina la Yesu.
Kama Yesu ulivyomtumia punda kwenda Yerusalemu, ndivyo bahati yangu njema, ndivyo bahati yangu njema itanipeleka kwenye hatima yangu, kwenye hatima yangu.
Kama Yesu ulivyomtumia punda kwenda Yerusalemu, ndivyo bahati yangu njema, ndivyo bahati yangu njema ikanipeleka kwenye hatima yangu, kwenye hatima yangu.
Ninakataa bahati mbaya, nakataa bahati mbaya.
Ninakataa bahati mbaya, nakataa bahati.
Wewe bahati mbaya, ninajifarakanisha na wewe, najifarakanisha na wewe, najifarakanisha na wewe, na kukataa, na kukataa, na kurudisha kwa yeye aliyekutuma, kwa yeye aliyekuleta, mvae yeye, awe na bahati mbaya yeye, kwa jina la Yesu.
Wewe bahati mbaya, najifarakanisha na wewe, najifarakanisha na wewe, najifarakanisha na wewe, na kukataa, na kukataa, na kurudisha kwa yule aliyekutuma, kwa yule aliyekuleta, ambaye yeye awe na bahati mbaya yeye, kwa jina la Yesu. Bahati yangu njema ninairudisha, nairudisha, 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 nairudisha.
Ninairudisha, nairudisha, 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 nairudisha. Wewe joka uliyekaa kwenye njia kunizuia nisifike nakotakiwa kufika, nasema leo kama baba yangu alivyomponda kichwa, nami nakuponda leo, nami nakuponda leo.
Wewe joka unakaa kwenye njia, umezuia nisifike napotakiwa kufika. Nasema leo kama baba yangu alivyoponda, nami nakuponda leo, kuponda leo.
Hutazuia safari, hutazuia safari, hutazuia bahati yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hutazuia safari, hutazuia safari, hutazuia bahati yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo nafungua ukurasa mpya wa bahati njema, wa bahati njema.
Leo kwa bahati njema, kuanzia sasa mwezi wa ni mwezi wa bahati, mwezi wa tano, mwezi wa bahati, mwezi wa sita, mwezi wa bahati, mwezi wa saba, mwezi wa bahati, mwezi wa nane, mwezi wa bahati, mwezi wa tisa, mwezi wa bahati, mwezi wa 10, mwezi wa bahati, mwezi wa 11, mwezi wa bahati, mwezi wa 12, mwezi wa bahati.
Kuanzia sasa, mwezi wa 4 ni mwezi wa bahati, mwezi wa 5 mwezi wa bahati, mwezi wa 6 mwezi wa bahati, mwezi wa 7 mwezi wa bahati, mwezi wa 8 mwezi wa bahati, mwezi wa 9 mwezi wa bahati, mwezi wa 10 mwezi wa bahati, mwezi wa 11 mwezi wa bahati, mwezi wa 12 mwezi wa bahati. Wewe joka uliyemeza bahati, tapika, tapika, tapika bahati yangu, tapika, maana imeandikwa, amemeza mali naye atatapika tena.
Wewe uliyemeza bahati, tapika, tapika, tapika. Bahati yangu tapika. Maana imeandikwa, amemeza bahati, naye atatapika.
Bahati yangu uliyoimeza, tapika, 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 kama Mungu alivyosema na yule samaki aliyemeza Yona akamtapika pwani.
Bahati yangu iliyomeza, tapika, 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 kama Mungu alivyosema na yule samaki aliyemeza Yona akamtapika Yona.
Na mimi leo, na mimi leo kama Mungu wa nchi, nakwambia we mchawi, nakwambia we mganga, wewe jini, wewe pepo, tapika bahati yangu.
Na mimi leo, na mimi leo, kama Mungu wewe mchawi, nakwambia wewe jini, wewe pepo, tapika bahati yangu.
Wewe joka, tapika bahati yangu, bahati ya biashara, bahati ya kazi, bahati ya mvuto,
Wewe joka, tapika bahati yangu. Ya biashara, bahati ya kazi, bahati ya tapika, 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 tapika.
tapika, tapika, tapika. Hebu sema tapika, hebu sema tapika.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu vichefuchefu, naanza kusikia kichefuchefu, kichefuchefu, kichefuchefu.
Wewe joka,
Bahati yako inatapikwa, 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 inatapikwa.
tapika bahati yangu.
Waitapike bahati yako, waitapike bahati yako. Utatumia nguvu, utatumia nguvu, vitakuja vyenyewe.
Kwa jina la Yesu.
Bahati ataleta, bahati ataleta, bahati ataleta, bahati ataleta, bahati ataleta, bahati ataleta.
Tapika kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tapika, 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 tapika.
Tapika
Saidia mambo sana, saidia hapo, saidia hapo, saidia hapo.
kwa jina la Yesu.
Tapika, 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 tapika.
Tapika majoka.
Tapika, tapika, tapika.
Tapika kwa jina la Yesu.
Tapika, tapika, tapika. Acha kushangaa, acha kushangaa vinatapikwa.
Tapika.
Mama saidia mama pale nyuma, saidia pale nyuma.
Tapika.
Tapika, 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 tapika.
Kwa jina la Yesu tapika.
Bahati yangu tapika, bahati yangu tapika. Haya, wanatapika, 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 wanatapika.
Tapika kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bahati zinatapikwa, bahati zinatapikwa, bahati zinatapikwa.
Kwa jina la Yesu. Yesu. Tapika.
Maisha yako yanageuzwa, maisha yako yanabadilishwa, maisha yako yanabadilishwa.
Kwa jina la Yesu.
Haya, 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 haya. Bahati, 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 bahati ya kuolewa, bahati ya kuzaa, bahati ya kupata mme, bahati ya kupata kazi, bahati ya kukutanishwa na viongozi, bahati ya kukutanishwa na watu wakubwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea bahati. Kwa jina la Yesu. Napokea bahati.
Tapika, tapika, tapika. Bahati ya kupandishwa cheo, tapika, tapika, tapika. Haya, haya, haya.
Bahati ya fedha, bahati ya biashara, bahati ya kuuza. Tapika, tapika, tapika.
Tapika bahati yangu, tapika kwa jina la Yesu, tapika shetani, tapika majoka, tapika bahati yangu, tapika bahati yangu, bahati ya kushika pesa, bahati ya mafanikio, tapika kwa jina la Yesu.
Yes. Hey. Hey. Omba kwa kumaanisha zinatapikwa bahati za watu.
Tapika mashetani, tapika majini, tapika mapepo, tapika bahati, tapika kwa jina la Yesu.
My God. My God. Bahati. Bahati.
Tapika kwa jina la Yesu.
Wewe sio bahati mbaya.
Tapika, tapika.
Tapika kwa jina la Yesu.
Tapika, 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 tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu, tapika, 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 tapika kibali, tapika, tapika bahati ya kibali, tapika, tapika bahati, apemeza mahali na yako, tapika, tapika kwa moto, kwa moto, tapika, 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 toka mtumboni, toka mtumboni, tapika.
Yes. Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo, tapika, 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 tapika.
Yes.
Naacha moto, naacha moto wa Roho Mtakatifu. Tapika, mwili wote moto, tumbo moto, kichefuchefu katika tumbo, achia, achia bahati, achia bahati.
Yes. Yes.
Tapika kwa jina la Yesu Kristo. Tapika, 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 tapika.
Yes.
Naacha moto, moto, tumbo ya tumbo, na yeyusha ya tumbo, na haribu.
Piga makofi yako namna hii, piga makofi mshukuru Bwana. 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 Yes, endelea kumshukuru Bwana ukipiga makofi. Mshukuru Bwana ukipiga makofi. Mshukuru Bwana ukipiga makofi. Tony, mbona umesubaa Tony? Shida nini? Piga makofi kumshukuru Bwana. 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 Mshukuru Bwana. Bahati yako imerejeshwa, mshukuru Bwana. Bahati yako ameitapika, mshukuru Bwana. Marabakoseteke, mshukuru Bwana. Rabakapapa. Rekasatapa, robobosatata. Rakapayanda. Ongeza makofi, mshukuru Bwana. Rekapakasatata. Reka kwa imani imerudi, bahati imerudi. Bahati imerudi, bahati imerudi. Utavipata vitu bila kutumia jasho. Rakapasoteke rikasata. Rabagosataka yadadosete. Rabakosatatatata. Ribasatatata. Ihabakasatata. Ihababa. Hekatarabasetete. Hebasotokarabakosapayandata. Kovalikatarabakosapayandataraba. Ha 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 ha. Ongeza sauti ha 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 ha. Bahati yako imerudi, bahati yako imerudi, bahati yako imerudi. Bahati yako imerudi, bahati yako imerejeshwa. Bahati yako imerejeshwa. Hekapata ya tatata. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Bahati ya kuuza. Bahati ya kuuza. Yes. Yes. Hatufanyi kwa kutumia nguvu, tunayo bahati. Wakati na bahati wapata watu wote. Naitaka bahati yangu. Nataka bahati yangu ya kuolewa, bahati yangu ya biashara. Nataka bahati yangu, bahati yangu, bahati yangu, bahati yangu, bahati yangu, bahati yangu. Yes. Yes. Yes.